Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kukualika katika mwendelezo wa somo letu katika juma hili, juma la pili la mwezi wa 8, ikiwa ni siku ya 4 katika mtiririko wa somo letu ambalo tunatembea nalo katika juma hili. Somo letu linazungumza habari ya andaa moyo wako, maana ndiyo stesheni ya Yesu kuingia. Andaa moyo wako, maana ndiyo stesheni ya Yesu kuingia. Na somo kuu linatoka katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 8. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 8, na neno la Mungu linasomeka hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Siku ya jana tumejaribu kuangalia ili kusudi Yesu atakaporudi kwa mara ya pili, au Yesu anapotamani kuingia katika maisha yako, anapotamani kuingia katika maisha yetu, tulisema stesheni ya kwake ya kufikia, ya kutulia ni moyoni. Tukasema huko moyoni kuna mambo ambayo lazima yafanyike. Jambo mojawapo tulisema siku ya jana kwamba hatupaswi kukumbuka dhambi ambazo tulishaziungama. Habari ya kutembea na historia ya maovu yako, habari ya kutembea na historia ya uchafu uliokwisha kuufanya haistahili kukaa katika moyo wako. Lakini tukaendelea mbele tukasema ili kusudi moyo wako uwe na nafasi ya kumwacha Bwana aingie, tukazungumza habari ya kuupa moyo muda wa kufikiri kabla ya kutenda, kwamba kabla hujalitenda, kabla haujasema, basi upe moyo uwezo wa kufikiri, maana ina uwezo huo pia. Moyo unao uwezo wa kufikiri mambo kabla hayajatendeka huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaambiwa fikiri kabla ya kutenda. Unafikiria wapi? Kwenye ubongo tu haitoshi, lazima hilo jambo lichekeche katika nini? Katika moyo. Lakini tukaendelea mbele siku ya jana tukasema habari hii ya moyo unaweza ukakupeleka mbele au unaweza ukakurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Moyo una tabia ya kukata tamaa. Ukikata tamaa, maana yake unatamani kurudi ulikotoka. Lakini ukipata moyo wa ujasiri, unaweza ukasonga mbele. Nataka nikuongezee jambo lingine la muhimu katika haya kabla tujaingia kwenye mzizi wa siku ya leo. Siri zote za upendo wako kwa Mungu huanzia moyoni. Siri zote za upendo wako kwa Mungu huanzia moyoni. Siri za upendo. Mungu alitoa maelekezo yatupasa kumpenda yeye kwanza kwa moyo wetu wote. Huo ni upendo namba moja. Lakini akaja akaongezea akasema, inafaa nini umpende Mungu usiyemuona wakati jirani yako umpendi, unamchukia? Maana yake ni nini? Nilikwambia kwenye moyo ipo nafasi moja tu ambayo unatakiwa kumkabidhi mtu mmoja tu moyo wote, ambaye ni nani? Mungu. Lakini habari ya marafiki, habari ya ndugu, habari ya watu wengine ambao tunakutana nao, majirani, wao wanachukua nafasi kwenye nini? Kwenye moyo, sio kuwakabidhi moyo wote. Na haina maana ya kwamba unatakiwa kuwachukia, hapana, unatakiwa kuwapenda, lakini sio kwa moyo wako wote. Ukisema kwa moyo wako wote, maana yake ni nini? Mungu akija anakuta kwenye moyo wako yupo rafiki yako ndo kajaa tele, yeye anapata wapi nafasi? Lakini akitawala Mungu anaruhusu na hivyo vingine vifanye nini? Vikae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana wapo waliowaweka marafiki zao moyoni, wale marafiki wakatumiwa na shetani, wakamwambia mtu acha ibada, unapoteza muda, na wakaacha. Kwa nini? Moyo wao umetawaliwa na nani? Na mtu. Ndio maana habari ya majirani, jirani yoyote anaweza akawa mzuri, ndio, lakini jirani ana tabia ya kubadilika. Leo anaweza akakupa, kesho anaweza akakunyima. Leo anaweza akatembea na wewe, kesho anaweza akajitenga na wewe. Ndio maana tunaambiwa mwanadamu anabaki kuwa mwanadamu, alafu baadaye anakuja kukwambia sio kwamba nilifanya vile, nilikuwa sijielewi, kichwa kilikuwa kimevurugika. Hilo ni pepo. Upendo hauvurugwi na ugonjwa, upepo hauvurugwi na mawazo. Shida ni kwamba moyoni mwako umeweka kitu gani? Sasa siri zote hizi za upendo ambazo Mungu anazitaka kutoka kwetu, chanzo chake au chimbuko lake ni moyoni, lakini hazifiki moyoni tu ghafla au kwa kurushiwa. Hapana, zina tabia za kwenda kufika moyoni. Tabia hizo ni pamoja na zinaweza zikapitia kupitia maisha ya watu wengine, yani ushuhuda, kupitia maneno ya vinywa vya watu wengine, kupitia mahubiri na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo Mungu kwa kulitambua hilo, anao uwezo wa kujaribu moyo wako kwa hayo, ili ajue kama kweli unampenda kutoka moyoni. Habari ya kuamka asubuhi, ipo siku tutakuja kuzungumza habari ya usingizi. Habari ya kuamka asubuhi na kukumbuka kwamba kuna ibada niende, sio swala dogo, ni ibada. Yaani kuamka kitandani kuja huku ni ibada. Hebu sema ni ibada. Kwa hiyo tayari mpaka hapo unazo ibada mbili umezishinda. Umeshinda usingizi, umemshinda na shetani, ukafika mahali hapa. Wapo watu wanatamani hii sauti wanaisikia, lakini wanajigeuza tu, natamani ningeenda. Akijaribu kunyanyuka, hamna kesho. Lakini wewe ni nani? Maana yake ni nini? Moyo wako ukikaa ndani unakusuta, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Moyo wako umetawaliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Ndio maana akihubiri fulani utakuwepo, akihubiri mwingine utakuwepo. Huangalii ni nani amesimama, bali unamwangalia Mungu wako ambaye anakuongoza. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasemeka hivi: wewe uyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, yaani anayeweza kutafsiri, anayeweza kuota ndoto, sawa. Lakini kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu, maana yake huwa ana tabia ya kutujaribu kupitia maneno ya nabii, si ndio? Lakini pia kupitia wale wanaoota ndoto na kutafsiri. Lakini Bwana kwa sababu Mungu wenu yuwajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Mungu anajaribu nini? Mioyo. Je, huu moyo wako kweli unanipenda mimi? Fikiria jambo moja. Fikiria jambo moja. Wakati unakuja huku ukapigiwa simu na rafiki yako, ndugu yangu, njoo niandalie huku, leo nina happy birthday kuanzia saa 2 nina wageni. Wapo watu ambao wanaweza wakafika njiani akasema, sasa huko naenda kusikiliza neno, huku kuna keki, bora nikate kona. Nimekupa kwa mfano kadogo sana, kadogo sana, sitaki kuingia ndani sana kwa sababu mengi tunayaishi. Wapo watu ambao wanaweza wakaamua kukata shauri, huku hata kesho patakuwepo keki itaisha leo, acha nigeukie nini keki. Mungu ana tabia ya kujaribu nini?
Mioyo. Sio kwamba hauna akili, unazo. Sio kwamba hujui kumtumikia, unajua kumtumikia. Lakini Mungu ana tabia hiyo, anatamani kujaribu moyo ili kusudi na yeye ajue kwamba huyu mtu ananipenda kweli. Swali dogo tu, hivi unajisikiaje mtoto wako, jirani yako anapofika na kwambia, ndugu yangu, mimi uongo mbaya, waga tunaonana tu hivi mama yangu, tunaonana tu hivi baba yangu, lakini ninakupenda kweli moyoni. Wewe unajisikiaje ukiambiwa neno hilo? Unajiona mpaka natembea inafanya nini? Inabadilika. Unaona kumbe yani huyu mtu anatamani au anapenda maisha yanayoishi. Nabadilika yako, tembea yako inafanya nini? Inabadilika. Ulikuwa unajikuna kuna, sasa hivi unajiona ni wa kunukia. Mpaka mwingine atakayepokuja kukuvuruga tena, si ndio? Kwa hiyo hata Mungu anatamani atafute kielelezo ambacho wewe utaendelea kusema mimi ninampenda Mungu kwa moyo wangu wote, na yeye anacheka mbinguni. Kuna mwimbaji mmoja alisema Mungu anafanya nini? Anacheka. Kwa nini acheke? Furaha yake ni moyo wako, akiona umemweka yeye. Halo. Lakini pia kama umejaliwa kimaisha, fedha, kiuchumi wa namna yoyote, kimawazo, kifahamu, kama umejaliwa, upendo wako uoneshe. Kwa nini? Kwa moyo. Unaweza usinielewe sana, lakini ukionesha kwa moyo, Mungu hiyo ndo anayoitaka. Kumbukumbu la Torati 15:6 na 7. Kumbukumbu la Torati hapo hapo 15 mstari wa 6 na wa 7. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Maana yake ni nini? Mungu amekubariki tayari. Tayari una jambo fulani, una kitu fulani unachokimiliki. Mstari wa 7 anasema kama akiwepo mtu maskini pamoja nawe, maana yake mtu maskini ambaye anatembea pamoja na wewe, alipo yupo, ulipo yupo, ni maeneo au ni katika familia. Anaendelea kwa kusema nduguzo mmojawapo, ndugu yako, haijalishi ni kwa mama, haijalishi ni kwa baba, haijalishi ni kwa mjomba, lakini unatambua yapo mahusiano ya kindugu ndani ya malango yako mmojawapo, mule ambapo wewe ni sehemu ambapo unatembea. Sasa kwenye malango mojawapo, hata kanisani ni malango, maana tunaingia wote, tunatembea wote, tunakuwa kama ndugu, si ndio? Anaendelea kusema katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Hapo sasa ndo kuna neno tunatakiwa kulifuatilia vizuri. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Maana yake ni nini? Kuna mambo unaweza ukayafanya lakini sio kwa kupenda. Sasa ukifanya bila kupenda, maana yake umelitenda huku machoni mwa watu likaonekana jema, lakini moyo wako haujaachilia, bado umekaza, ni mgumu. Anasema wala usimfumbie mkono wako nduguyo masikini. Maana yake kuna chochote usifanye nini? Using'ang'anie tu. Fungua nini? Fungua mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndio anayesema kwamba ipo haja ya upendo kuuonesha hata kwa watu wengine. Yeye anachokifurahia, unavyompenda jirani, umempenda na nani? Na Mungu. Ndio tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hapo tuangalie neno letu kama lilivyokuwa linatuambia katika Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi. Nataka niguse hapo kwenye kiini, moyo safi. Ili uwe safi, unatembea na mambo matatu.
Uwe safi masaa 24, siku 7 za wiki, miezi 12 za mwaka, majira yote, lazima utembee na mambo matatu. Jambo la kwanza, kutubu. Jambo la kwanza ni nini? Kutubu. Ndio maana tunaambiwa samehe na sahau. Sasa huwezi ukasamehe kama hujafanya nini? Hujatubu kwanza, kwa sababu kumsamehe mtu tu haitoshi. Zungumza na Mungu, huenda ulikwazika kwanza, mpaka mtu anakuomba msamaha, maana yake kuna kitu ulikionyesha, si ndio? Kipindi ninakuwa, kuna neno moja nilikuwaga silielewi, kati ya mtu amelazwa wodini na mochwari. Nilikuwa na miaka kama 6 nikiwa Mwadui. Kuna mzee mmoja, mke wake nilikuwa namuita bibi, alilazwa. Mimi nikatoka ndani, napenda sana mpira, na mpira wangu nikafika nikamsalimia yule mzee, nikamwambia, bahati nzuri na baba alikuwepo hayo maeneo, nikamwambia pole, nimesikia bibi anaumwa. Unajua akili za kitoto eh? Unalichukua neno kule ukilipeleka huku, unaona liko sawa. Ah, asante, ni kweli bwana, mkeo anaumwa. Nikamwambia ah, kwa hiyo sasa hivi bado yuko mochwari? Akasema lakini anaendelea vizuri. Sasa mimi nikajiona niko sahihi, kumbe baba nilimtikisa kidogo, akashindwa kunikosoa mahali hapo. Mimi nikaendelea kudunda na mpira wangu, najua yuko mochwari anaendelea vizuri. Imefika muda wa mchana, mzee akaniita, njoo. Nampenda sana, nilikuwa nampenda sana, alikuwaga haniachi kule kipindi cha uhai wake. Akaniambia, sasa kabla ya kula kuna kitu umekifanya leo ni kibaya, unakijua ni kitu gani? Mimi nilikuwa nimefundishwa kama sitosalimia ni kitu kibaya. Nikafikiria, akaambia baba, hamna, leo sijafanya jambo baya, leo hamna. Akaniambia, unakumbuka ulipokuwa unaongea na babu yako hapo nje? Alikuwa ni dereva. Nikamwambia, niliongea naye tena, mbona niliongea naye kama nyinyi mnavyoongea naye tu. Nimempa pole kwa sababu anauguza. Bibi yuko wapi? Hospitali. Ulimwambia bibi yuko wapi? Si nilisema yuko hospitali amelazwa, amesema. Ah, ukaongea neno gani? Si yuko mochwari. Hapo hapo akasema, hapo hapo ndo ulikosea. Alikuwa sio mwepesi wa kunipiga, lakini alikuwa ni mpigaji mzuri tu. Kama ukileta sasa ubishi ubishi. Unaelewa maana ya mochwari? Nikamwambia, mimi ninavyoelewa mochwari ni sehemu ambapo watu wanafanya nini? Wanalazwa. Akasema hapana, mochwari maana yake ni amefanya nini? Amekufa. Kaenda kuwekwa kwenye friji. Nikasikia moyo ukaanza kuuma, alafu na mzee nikaona amefanya kosa kubwa sana. Sikuelewa kwa kipindi hicho, lakini sasa matokeo yake ni nini? Aliniambia, ili kusudi hili lisikutese, si nimekuambia, nimekuelekeza, akija kuleta gari mfate, umwambie ulifanya nini, ulikosea pasipo kujua. Tena ikiwezekana piga na magoti, muombe nini? Msamaha. Alipofika akabaki, wakati analeta funguo nikamwambia, baba, samahani, kuna 1 2 3 nilifanya asubuhi. Ah, ndio nilikwambia jambo hili. Kwanza bibi anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Samahani, mimi nilikuwa najua jambo fulani ni kitu fulani, na nilipoona umenijibu hivyo hivyo, mimi nikajua niko sahihi, lakini nimejua ukweli wake, naomba ufanye nini? Unisamehe. Baada ya Akanibeba akaniambia, nilijua tu kwamba haujui ulicho kisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida mtu anaweza akakujeruhi ukatembea na lile jeraha, lakini jeraha linaweza likakutesa wapi? Moyoni. Baada ya wiki mbili yule mama alifariki, yule bibi. Baada ya wiki mbili. Sasa mfikiria, nisingekuwa nimeomba msamaha, yule babu angefikiria nini? Yamkini ningeanza kuitwa nabii, bado niko mdogo, si ndio? Kwamba yule akitamka linafanya nini? Linatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapoona kwamba umeenda kinyume au umekosea, penda sana kutengeneza mapema, maana haujui muda ujao nini kinafanya nini kinatokea. Unaweza ukatembea na mizigo ya watu wengine. Acha kuishi kwa mazoea kwamba hata kesho ipo, kesho kutwa ipo, mwezi ujao upo, au nitaungama mwaka mpya ili mwaka ujao nianze vizuri. Anza kutengeneza mapema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ili moyo wako uendelee kuwa safi, Yesu ajapokuja asikute hayo makando kando. Jifunze kutubu. Alafu bahati nzuri Mungu alituachia neema, hakuna ukomo wa kufanya nini? Wa kutubu. Iwe ni asubuhi tubu, iwe ni mchana tubu, iwe ni usiku tubu. Hakuna ukomo wa kutubu, kwamba leo nimetubu mno, nitatubu na kesho. Kila unapoona kwamba hujaenda sawa sawa, kaa chini, piga magoti, zungumza na Mungu, mwambie Mungu, ninaungama dhambi zangu, kama niliwaza vibaya nisamehe. Mungu wa neema anasamehe dhambi wakati una majonzi, wakati una furaha, wakati una huzuni, wakati una amani, yeye anasamehe tu, lakini ufanye kwa nini? Kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia kusafisha moyo, moyo wako safi, kubali kuonywa nawe onya. Kubali kuonywa, lakini nawe uonye. Usiwe wa kupokea maonyo peke yake, au usiwe wa kuonya peke yake. Mtu amekukwaza, mwambie hii sio sahihi. Yamkini amemkwaza mwingine, mwambie, mwelekeze, ndugu yangu, ila hapa mwambie tu kwa kauli ya kawaida, hapa sio sahihi, hapa sahihi. Hello. Lakini sambamba na hiyo, jifunze pia kupokea. Jifunze kupokea. Jifunze kupokea maonyo kutoka kwa watu wengine. Wapo watu watakuelekeza hiyo njia unayoenenda sio sawasawa, hiyo njia unayoenenda sio sahihi. Jifunze kurudi. Ukijifunza kupokea maonyo, moyo wako utakuwa unatembea ukiwa mwepesi. Kuna mwingine akionywa tu anatembea nalo hivi, kanionaje? Yeye ana uwezo wa kunionya mimi? Nakwambia, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni rais, sehemu unaostahili kuonywa kama ni mtu wa Mungu unapokea. Sembuse wewe, sembuse mimi. Pokea maonyo, lakini pia jifunze kutoa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa safi. Lakini jambo lingine, jambo kubwa kabisa, jifunze kupenda, lakini pia kupendwa. Wanasema ukipendwa pendeka. Mtu anatamani kuwa karibu na wewe muda wote, anatamani kuwa na wewe katika huduma. Onesha kwamba huyu mtu kweli anatamani huduma yangu. Lakini pia na wewe ujifunze kutembea na wenzako sawasawa katika hali ya nini? Ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine muonekano wake tu unasanifu huyu sio Kumsogelea karibu. Huyu hafai hata kutembea naye. Kwa nini? Sura yake muda wote ameikunja, anatamani aongee yeye. Ukiongea wewe anasukuma na mdomo upande mmoja. Kuna wengine hata nyumbani kwao unaweza usiende. Kwa nini? Hakuna upendo. Nilitembea nyumba moja hivi karibuni tu. Mimi bahati nzuri huwa ni mtu wa makamu. Tunapokoseana hapo hapo tunafanya nini? Tunatengeneza. Nimefika pale nikagonga hodi, nikaambiwa karibu, nikaingia ndani. Wakati napiga hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu, nikaambiwa hujafunga mlango. Sikutaka kujibu kwanza. Baadaye tulikuwa wawili, mwingine naye akatokea wapi? Akatokea nyuma. Baadaye nikaenda nikakaa sehemu ambayo nastahili, niliyoelekezwa. Nilipofika nikakaa, nikamwambia sasa wewe mama, sawa hatujuani ndio, nimebisha hodi ndio, nimeingia malangoni kwako ndio, kuna utaratibu wa kwako ndio, si ukatai, lakini ulikuwa unajua tupo wangapi? Hilo ni moja. Lakini pili, kwani mimi ningekaa alafu mwenyeji wa nyumba hii angeenda kufunga ule mlango, kungekuwa kuna shida? Naondoka sina nini? Sina uchafu wapi? Moyoni. Kuna muda mwingine hata katika familia zetu kuna mambo mengine sio ya kuhifadhi moyoni, kuna mengine yanatunzika na yanatekelezeka. Kuna watoto pale ndio unasikia tu fulani karudishie mlango, mgeni anajisikia vibaya. Ningeondoka bila kusema, huenda leo ningekuwa nimelijaza wapi moyoni. Yaani yule mama simpendi, anajisikia, anajiona. Mimi huwa napenda kumaliza hapo hapo ili kesho tunapokutana tunakuwa na upendo mwingine. Haleluya. Waebrania 10 mstari wa 22 hadi 25. Waebrania 10:22 hadi 25. Nitaishia hapo kwa siku ya leo, alafu mengine tutayafanya kesho ili tuone namna tunavyohitimisha pamoja na maombi, kwa sababu hatutakuwa na maombi jioni. Waebrania 10:22 hadi 25. Maneno ya Mungu yanasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tuache kufikiri vibaya, tuache dhamira mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Mstari wa 25 anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja. Hawakusanyiki pamoja wasio na upendo, si ndio? Lakini kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane. Kutokuungana na mwenzio, kutokukaa katika kundi na wenzio haisaidii, lakini anasema ni heri wale wanaoonyana ili kusudi waende pamoja na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile ikiwa imekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha kabisa, nataka niseme mwenye uwezo wa kuchunguza na kuhukumu kwa kadiri yake mwenyewe ni Mungu peke yake. Zaburi ya 44:21, maneno ya Mungu yanasema, je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa kuweza kutufundisha neno lako siku hii ya leo. Tumepokea neno lako kama Mungu ambavyo umekusudia. Sema Mungu na mioyo yetu, maana madaktari hawawezi kutibu mioyo yetu pale ambapo inakuwa imejeruhiwa, wala utaalamu huo hawana, wala uelewa huo na ujuzi huo hawajapata hapa duniani, kwa maana wewe peke yake ndiye unayejua Kutunza, kutuliza, kuponya na kusafisha mioyo yetu. E Mungu, tuko mbele zako saa hii tukiamini mioyo yetu itapona, ili isitembee katika historia mbaya za zamani, bali itembee katika neema, ili hata siku ujapokuja katika mioyo yetu ukute mioyo yetu iko safi, kama neno lako linavyosema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Tunatamani tukumuone Bwana tukiwa hapa duniani, tukuone Bwana hata huko mbinguni tena. E Mungu, mioyo yetu iliwe safi, tutengenezee. Mungu, mioyo yetu iliwe safi, tuunganishe na uwepo wako. Roho wako Mtakatifu asituache hata kwa sekunde moja. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Niombe tusimame. Baba yetu, Mungu wetu, asante kwa neema yako kubwa. Asante kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako kusema yaliyo kweli yako. Tunashukuru kwa sababu Bwana, haya yote tumeyatambua na kuyashika katika fahamu na katika mioyo yetu. Na hivyo Bwana, tutatembea tukijua kwamba hakika tunahitaji kuwa wasafi ndani ya mioyo. Tusaidie Bwana, tusiweze kubeba vikwazo katikati ya mioyo yetu. Tusaidie kusamehe na kuachilia ndani ya mioyo yetu sawasawa Bwana, na ulivyotufundisha kwa Roho wako, ulivyomtumia mtumishi wako. Tusaidie Bwana haya yote ili tuweze kuishi katika maisha ya furaha ya kupendeza wewe Mungu. Na wakati huu wana wako Bwana wanaposogeza sadaka zao, ukazikubali. E Bwana, sadaka hiyo ikaseme kwa habari yao, isinyamaze. Hata wao watakapokuwa wamenyamaza, wewe Bwana sadaka hiyo ukapate kuisikia ikisema mbele zako daima. Wanapotoka mahali hapa Bwana, baraka zako ziende pamoja na wasiwe watu wa kutabika na jina lako likatukana, kwamba ndo yule anayeenda ibada za asubuhi kila siku, mbona hatuoni mabadiliko? Baba, katika jina la Yesu na kusihi baraka zako zikaambatane na watu wako, akiwa anaenda nyumbani, akiwa anaenda ofisini, akiwa anaelekea popote pale, baraka zako zikaonekane, akaone kwamba hakika anapoanza na wewe siku inakuwa ya baraka tele. Ukawepushie hatari na visasi vyote vya yule adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hizi nakutakia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.